Dirisha la usajili hapa Bongo linaendelea kutikisa na timu za Simba na Yanga zinaendelea kushusha vyuma katika dirisha hili kubwa la usajili. Yanga kwa siku ya leo wametangaza kukamilisha usajili wa kiungo Azizi Andabwile ambaye ametokea Singida Fountain Gate Football Club kwa mkataba wa mwaka mmoja. Azizi Andabwile ambaye amewahi kutumikia Mbeya City, Singida Fountain Gate na vilabu vingine, sasa amejiunga na Yanga kwa mkataba huo wa kipindi cha mwaka mmoja. Anakwenda kuungana na viungo wengine waliopo Yanga kama Bakari Salum Shaboy, yupo pia kiungo mwingine Mudathir Yahya Basi, yupo Khalid Aucho, yupo Stephane Aziz Ki, yupo Clatous Chota Chama, yupo Pacome Zouzoua. Hao ni viungo. Kwa maana hiyo, Azizi Andabwile ambaye anaweza kucheza nafasi za kiungo mkabaji na mshambuliaji, bila kusahau pia kiungo mwingine ambaye anakwenda kuungana na Azizi Andabwile ni Jonas Mkude ambaye ni kiungo mkabaji. Hao ni viungo ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga na Azizi Andabwile anakwenda kuungana nao viungo hao. Nini kitatokea katika kipindi hiki ambacho Yanga inaendelea kukitengeneza kikosi chake kwa imara zaidi na kutaka kutimiza matamanio ya kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani ya Afrika, lakini pia kuendelea kutetea mataji? Azizi Andabwile atakuwa na umuhimu, mchango na msaada gani kwa kikosi cha Yanga kipindi hiki ambacho anajiunga na timu hiyo ikiwa iko moto kwelikweli, ikiwa imefanya vizuri misimu mitatu mfululizo iliyopita? Eneo hilo la kiungo pia yupo Shekhani Ibrahimu ambaye ni kibwana mdogo ambaye pia yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Hao ni viungo, kwa maana viungo wote kuanzia mkabaji na mshambuliaji, lakini wakabaji alisia yupo kiungo Jonas Mkude na Khalid Aucho. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, na hizi ni update za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Top Score Red Four, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi.